Maji walikupa ili unywe, nitakukumbusha. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vya kumogeshea mtoto. Katika ulimwengu wa roho ninaona mtoto huyu yuko hapa lakini hayuko hapa.
Prophesy.
Usiku mtoto anaweza akakuamsha, niangalie vizuri, akawa ananyosha kidole hivi kama anaona mtu. Sema kama ni ukweli. Unaona anakugusa mama hivi alafu anakuonyesha hivi kule, mama angalia.
Tabiri baba.
Mtoto anafanyaje? Wewe sema.
Ni ukweli, Mungu wangu, ni ukweli.
Ni ukweli. Sema mtoto anavyofanya. Yaani mtoto huyu, hebu mlete tena tumuone. Unaona mtoto anakaa kama vile, yani kama vile anafanya. Kimbia mtoto hapa juu mama. Unaona katoto? Mtoto ataamka saa 8 za usiku, anakuwa na kugusagusa. Saa nyingine anakuonyesha juu kwenye paa au kwenye dirisha au kwenye kona.
Ni kweli.
Anafanyaje sema?
Saa nyingine saa 8 usiku mwanangu anatoka nje.
Anasogea mwenyewe. Maana anakuonyesha mama kule ndo nakoitwa, mama kule ndo nakovutwa, anakuonyesha kidole.
Mungu msaidie mwanangu. Ni kweli kabisa, siku moja nimemkuta nje usiku wa saa 8.
Siku wa saa 8, sikiliza vitu hivi. Yaani ikifikaga saa 8 mtoto wake huyu anabadilika kwa sababu kuna nyoka linakuja kumchukua. Na mara nyingine mtoto atagalagala mara 5 amekuta amedumbukia kwenye beseni la vyombo ambalo lina maji ndani, ambalo lina maji ndani.
Tabiri baba.
Huyu mtoto alimanusura afie kwenye beseni la maji mara 3 kwenye beseni la maji.
Kweli kabisa.
Ikiwa wanaloga watoto wako, ikiwa wanaloga familia yako, nimetumwa kama nabii wa Bwana, nimetumwa kama nabii wa Bwana, ninatabiri juu ya familia, natabiri juu ya watoto. Ikiwa wanaloga hiyo familia yako, wapigwe na wafe, wapigwe na wafe, wapigwe kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza mama mkwe alishasema mtoto wako hataweza kupona, na alikwambia kabisa, nakwambia labda tufanye mambo fulani, lakini mtoto wako na uhakika hatapona.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Alikuja na kakamba kakuvalisha mtoto kwenye mkono na kingine kakuvalisha kwenye kiuno.
Kweli kabisa.
Ni ukweli.
Kweli kabisa. Ni ukweli.
Ninazungumza popote pale ulipokaa, labda wanaloga uzao wako, labda wanaloga watoto wako, hawatafanikiwa.
Jina la Yesu.
Kuna siku uliota mtoto wako, ulimwota huyu mtoto wako, lakini ulivyoota uliota kama yuko mahali kama kwenye miamba, kama kwa kichuguu hivi,
Tabiri baba.
Kweli.
lakini macho yake yalikuwa tofauti kabisa.
Sio tu kwenye ndoto, hata saa nyingine usiku mtumishi.
Subiri. Macho yanabadilika, macho yanawaka, macho yanawaka usiku,
Anakuwa anawaka Naogopa Mungu.
macho ya mtoto yanawaka usiku, yakiwaka usiku na vile anafanya fanya mikono hivi kama nyoka.
Imefika sehemu hata kwenda kwa watu nashindwa.
Yeah.
Sababu nimekuwa nikienda sehemu ananicheka wengine.
Ndio.
Kuna anayesema kila mtu anaongea la kwake.
Anaongea la kwake. Lakini leo nakupatia mafuta matatu na uwe mwaminifu sana.
Ila amen.
Jamani, mnaona haya mafuta? Naomba muangalie. Na haya mafuta matatu utampaka kuanzia leo. Wiki ngapi nimesema? Wiki ngapi?
Wiki tatu.
Wiki ngapi?
Wiki tatu.
Usiende kuleta ugomvi na mwanaume, kwa sababu mama mkwe wake amekupitisha mahali pembamba sana.
Najua sana.
Amekutesa sana.
Lakini na sio tu kwangu mtumishi, hata mume wangu mwenyewe kapigika sana.
Ameshasema uondoke, lakini ndio anateseka. Kapigika.
Mpaka kaniambia nenda, kwa sababu juzi nilipopiga simu ukamtabiria pale.
Mungu
Yeye tu kaniambia we nenda ukatabiri.
Nilitabiri kwenye TV.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana mami.
Amen.
Utampaka mtoto huyu mafuta.